Makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, karibu tena kwenye uwanja mpana kabisa, uwanja wa makala. Na leo kwenye makala yetu ya afya tunazungumzia vidonda vya tumbo. Nini maana ya vidonda vya tumbo na usababisho na nini haswa? Twende pamoja. Tutazame mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ni mfumo katika mwili unaohusika na umeng'enyaji wa chakula mpaka kuwa katika hali inayoweza kushalabiwa na mwili. Sehemu kuu zinazohusika katika umeng'enyaji huo ni kinywa, umio, esophagus, mfuko wa tumbo, stomach, ini, mfuko wa nyongo, utumbo mwembamba, kongosho na utumbo mpana na puru. Mmomonyoko ambao husababisha na asidi inayotumika kumeng'enya chakula isiposhambuliwa kuta hizo. Vidonda vya mfumo wa umeng'enyaji chakula vikiwa kwenye tumbo tunaita vidonda vya tumbo, vikiwa katika tunaita duodenal ulcers, na vikiwa katika esophagus tunaita esophagus gear. Tutazame vinavyosababisha vidonda vya tumbo. Hawa ni bakteria. Bakteria aina ya Helicobacter H. pylori and non-steroid anti-inflammatory drug ndio visababishi vikuu. Bakteria wa H. pylori wanahusika sana kwa angalau 4 ya 5 ya vidonda vya tumbo. Bakteria aina ya H. Pylori husababisha kupitia vyakula na maji, pia hupatikana kwenye matemate ya binadamu, hivyo inaweza kusambaa au kusambazwa mdomo kwa mdomo wakati mkila denda au kunyonyana midomo. Pia bakteria wa H. Pylori huishi kwenye kuta za utumbo na kutengeneza vimeng'enyo enzymes iitwayo urease inayopunguza athari za asidi kwenye utumbo. Utumbo hutaka kufidia kiasi cha asidi kinachopotea kwa kutengeneza zaidi na husababisha kukwangua kuta za utumbo. Nani steroidal anti-inflammatory drug ni dawa za kutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya hedhi, kushusha homa na kuondoa maumivu madogo madogo, mfano aspirin, ibuprofen, diclofenac, meloxicam. Dawa hizi hupunguza uwezo wa kuta za tumbo na kufanya uwe rahisi kushambuliwa na asidi za tumbo, hivyo husababisha vidonda vya tumbo. Tazame chembe chembe za urithi, genetics. Idadi kubwa ya watu wenye vidonda vya tumbo wana ndugu wa karibu wenye vidonda pia. Hii huwafanya wataalamu kufikiria kuwa chembe chembe za urithi zinahusika pia. Uvutaji wa sigara, tumbaku. Wavutaji wa sigara wapo katika hatari ya kupata vidonda vya tumbo ikilinganishwa na wasiovuta. Matumizi ya pombe na vilevi mbalimbali. Walevi wako katika hatari zaidi ya kupata vidonda vya tumbo ikilinganishwa na wasiotumia vileo vya pombe. Msongo wa mawazo, mental stress. Msongo wa mawazo hausababishi vidonda moja kwa moja, ila hufanya hali ya kuwa mbaya zaidi kwa mgonjwa. Nadhani mpenzi mtazamaji, hapo tunakwenda sawa na uweze kuona vitu ambavyo vinachangia ama kusababisha kupata vidonda vya tumbo. Twende pamoja. Dalili za vidonda vya tumbo. Hapa tuwe makini sasa ili tuweze kuvipitia vyote. Hata hivyo, ni mara chache sana mtu kuugua vidonda vya tumbo na kutoonyesha dalili zifuatazo. Na hizi ni dalili zifuatazo zinazotokea kwa mgonjwa ama kwa wagonjwa wengi. Maumivu ya tumbo huwa makali zaidi pale asidi inapopita juu ya vidonda vya tumbo. Pia maumivu yanaweza anzia kwenye kitovu na kupanda juu hadi katikati ya kifua. Maumivu yanaweza kuongezeka unapokuwa na njaa. Pia yanaweza kuwa makali wakati wa usiku kwenye mida ya kulala. Hivyo basi yanaweza kupungua ama kupunguzwa kwa kula chakula kidogo, kushindwa kumeza vizuri chakula, chakula kukwama kama kinataka kurudi mdomoni, kujisikia vibaya baada ya kula, kupungua uzito, kukosa hamu ya kulala. Na hizi ndio dalili za vidonda vya tumbo, mpenzi mtazamaji. Kama dalili hizi zinakunyemelea ama zinakutokea, basi uwai mapema kwenye kituo cha afya chochote kile. Tuangaze ama tupitie na tuangalie zile dalili hatari kabisa zinazohusu vidonda vya tumbo. Kutapika damu. Suala la kutapika damu ni suala la hatari kabisa kiafya kwenye mwili wako. Kupata choo kikubwa ambacho ni cheusi na chenye damu nzito, kichefuchefu na kutapika, zote pia ni dalili hatari kwa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hivyo basi, dalili hizi ukiona zimekunyemelea ama zinakutokea, Fanya mapema sana uwai kwenye vituo vya afya, na kusisitiza ndugu mtazamaji, kwa maana mimi na wewe tumekuwa ni familia moja sasa ya afya kwanza. Sasa tutazame jinsi vidonda vya tumbo hugunduliwa. Maelezo ya mgonjwa juu ya dalili alizonazo humsaidia daktari kuhisi kinachomsumbua. Ili kuthibitisha vidonda, vipimo vifuatavyo hufanyika: kupima damu, blood testing, kuangalia bakteria aina ya H. pylori ni kama mgonjwa amekuwa akitumia antibiotic au dawa za vidonda, proton pump inhibitor PPIs mfano omeprazole. Vipimo vyake vya damu vitaonyesha majibu hasa negative. Tutazame kupima antigen kwenye kinyesi. Kipimo hiki huangalia kama kuna bakteria wa H. pylori kwenye kinyesi. Vile vile kipimo hiki hutumika kuangalia ufanisi wa matibabu yaliyotolewa dhidi ya bakteria. X-ray sehemu ya juu ya tumbo, upper gastrointestinal X-ray. Picha huonyesha umio, esophagus, mfuko wa tumbo stomach na duodenum. Mgonjwa humeza maji barium ambayo hufanya vidonda kuonekana kirahisi kwenye x-ray. Kamera ya tumbo endoscopy. Mlija mrefu wenye kamera huingia tumboni na daktari huona vidonda kwenye skrini ya kompyuta monitor. Tutazame matibabu ya vidonda vya tumbo sasa. Kama vidonda vitakuwa vimesababishwa na bakteria wa H. pylori, dawa za kuua na kuondoa bakteria hutumiwa mapema. Proton pump inhibitor PPIs hufanya kazi ya kuvunja, kuzuia kazi ya protini ziitwazo proton pump ambazo huhusika katika utengenezaji wa asidi tumboni. Matumizi ya NSAIDs kwa ajili ya kuondoa homa na maumivu yataathiriwa na dawa kama paracetamol. Vile vile kuna aina ya dawa ya H2 receptor antagonists mfano cimetidine hutumika kama mbadala kama dawa ya aina ya PPIs hazitokuwepo. Vile vile dawa aina ya H2 antagonists mfano wa cimetidine hutumika kama mbadala kama dawa ya aina ya PPIs hazitokuwepo. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, natumai kabisa kwa makala hii unaendelea kupata vitu vipya na unajifunza kuhusu masuala ya afya. Hivyo basi, mimi ni nani? Fadhaget ni nani? Sisi ni mali yenu, lazima tuwape kile kilicho bora kabisa, na kauli mbiu yetu Fadhaget TV ni maarifa kwa jamii. Asante sana, na usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu ili twende pamoja. Bye bye. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.